Holande bana juu. Usione ati tunaangalia angalia tenje bana, udhani ni maridhisho. Unajua lazima mama watoto akumbukwe kidogo hivi, lakini ndani ya Gumzo Uarabuni Swale Matupa, jina kubwa, lebo kubwa. Mimi nawaambiaje, shukran bana kwenye support, subscription, ma likes na ma views, kwenye ma comment section bana, tunaziwaiwai na tuna accept bana.
Bless up, bless up. Wolande, Wolande, Wolande. Welcome to another episode of Gumzo Uarabuni, man, where we divulge into trending topics, hot stories, and educative discussions, man. As always, this is your boy, Coach 001, and we say from where? From East Africa to the Middle East, man. And we give you thanks, man, for supporting us, subscribing, liking, and sharing, man. And also give thanks to the Most High. We also wish our Muslim brothers and sisters a blessed, blessed month of Ramadan.
Unaona umepata mafans wa
Si rahisi siku hizi kuongea Kizungu.
bana, maana red pill kwenye Gumzo Uarabuni. Hata mimi acha nirushe kilami hapo hivyo.
Lusha tu.
Follow us, lakini mtu follow kwa socials zote na tuna appreciate hiyo support yenyu. Si tunaendelea kuwaletea vitu kama kawa. Leo umetuandalia nini?
Wajua ni aje mana red pill bana, mimi nasimamiaje? Wajua sometimes it's good. Sawa. Uko na mjunia wako hapo. Mimi nitasema aje? Tunataka tuiweke kama swali, si ndio? Kivyangu mimi nataka niiweke kama swali. Mtoi wako amekukujia. Mbuda. Na hizi mambuzi wantu wantule zijakaga nimezalisha zimekuwa mingi nini ng'ombe. Then zikinde mi sidai kidato. Hata niekelee hii area kwetu hapa hakunaga kinyozi, hakunaga kisiagi.
Kuna M-Pesa.
Sawa. Hakuna M-Pesa, hakuna duka. Sasa mi nataka hii keja ya nyuma hivi mtu anikombolesha niweke waduka hii ingine, niweke kinyozi hii ingine. Sawa. Mi naulizaje? Is it good? Mtu wako acholee kidato. Sawa. Apige bizi ama utamsukuma kwenye kidato. Tuko na riba fulani hapa, boys fulani hapo hivyo, sijui ni mawe poko tuko hivyo hivyo, lakini boys tu fulani hapo hivyo. Mi pande yangu mi amenibamba.
Kama huyo kijana
Mi amenibamba. Angekuwa wangu ningefanya hivyo hivyo. Mwanacho unadaiaje? Aingi.
juu sengine mbuku inaweza kataa kuingia, man.
Aingi. Sawa.
Watu wanauliza ukipata E tena utaambia mokoro nini?
Bana jo.
Ukipata E tena utaambia nini? Na ndio hicho cheki form ndio imejipa.
Unaona?
Uko na mali hapa hivi, uko na vitu za gather. Alafu unajua kitu moja, kama umeshacheki mtoi wako ni business mind oriented, afadhali umsupport hapo kwa business mind yake na umkumbushe asisahau ile culture yao juu obvious hao ni mapastoralist.
Support hapo hapo. Ndio hivyo.
Wacheki ni mapastoralist. Umeonyesha hizo mang'ombe ndio source of income yao yote.
Income yao
Enye hata yeye alipata hizo mavitu through hii ng'ombe yenye mzazi wake aliweka.
through hiyo
Enye akianza biashara asikuja akajisahau akajitupisha vako akasahau ati nimesahau mila yetu. Juu pia watoto wake angependa watoto wake pia wafanye nini? Wafanye kama yeye.
the same trend
That is kama yeye yake itashika, lakini watafanya na nini na hajanunua ng'ombe na nini. Plus kingine mimi nacheki economically hata kuwa amejisaidia yeye peke yake
imeokolea community as a whole,
community juu obviously matao kitu ka center ianzangi ati imeanza center inaanzanga juu ya nini? Economical stability yake.
stability yake na development yake.
So ukicheki ule kijana kama ameweka ile opportunity ya ndio ameanza pale kitu kama kisiagi, obvious ataemploy mtu mmoja juu hatakuwa kwa kisiagi.
Lazima mtu ashikie, ashikilize
Akianza kinyozi lazima atakuwa ameemploy watu kama wawili watatu.
bana.
Akichukua kitu kama M-Pesa hapo lazima aweke mse wa M-Pesa hapo ana run business.
Na hiyo duka lazima kuna msemo ameshikilia hapo.
Lazima mtu arun. Na hivyo ndio venye hiyo inaweza kuwa ni huioni kwa umbali, lakini in the long run unaweza pata hapo center inaweza kuja ishike.
Unajua, si kuna kitu moja nitakwambia je, kwa si center inaweza kuja, center imekuja already, sawa, kushika ndio imebakisha. Unaona, unajua kuna kitu moja mimi nitasemaje, the moment ulikubaligiaje huyu kijana wangu afuge mbuzi, afuge ng'ombe, afuge nini, hiyo the moment ulikubaligiwa kikuoneshaje, Enyewe mi kitu kidato yenyewe mi buda mi sirati yeni. Mi wacha niekelee duka hapa hivi na M-Pesa na nini. Niekelee kinyozi na niekelee tinga. Juu ile kisiagi haiiti kisiagi, anaita tinga.
Naita tinga ama.
Sawa. Niekelee tinga. Sawa. The moment tu kijana amesema hivyo, buda na akili yako na mali yako, support huyo buda.
Wewe bana Red Pill
Lakini unajua
Juli, unajua ni aje?
unachekiaje?
hii nini iko na side mbili. Naelewa hiyo upande yenye mnasema, lakini pia msisahau masomo pia ni muhimu. Unajua kwa nini? Huyu boys akianzisha hiyo duka yake, of course kwa akili yake anafikiria in future, maybe in some few years to come, anataka kuiupgrade ifike mahali kwa hata kama ni super ikiweza, si ni kweli?
Yeah.
Na in the long run hapo mbele mbele, kama atafika hapo inshallah, lazima kama ni super lazima utairegister, lazima itaingia hii corporate world, si ndio?
Sasa nikuulize swali.
Ma LLC nini nini. Sasa kama hayuko educated, acha tumalize tu.
Uko sawa.
Kama hayuko educated, hajui hizo story vile zinaenda ama nini, na kuna vile itakuwa challenge.
Kweli.
Nakupata.
Although pia on the other side kuna sisi tumesoma, tuko na tumesoma hizo masomo zinatusaidia nini sasa hivi?
Positive.
Kwa hiyo world yenye tuko nao sasa hii, hiyo kwanza sisi tuko third world, sijui ama ni second world.
Najua
Masomo isaidii sasa hii.
mimi nitasemaje Red. Na ule boy akianza ile shughuli alianza safisho. Unaona mali tulitoa hii riba akiiletwa ililetwa design ya ashekelea shughuli imeumauma. Yaani unaona ile shughuli iko stable, lakini sasa ngori ni bado haja employ hapa na pale. Unaona ako hapa kwa hii yenye anaitaga tinga ya
Na Red Pill nikikuuliza pia, saizi kuna kampuni unafanyia kazi, si ndio? Wewe mwenyewe kampuni alianza hii kampuni yake penye alianza, si ndio? Mbona afanye hiyo kazi? Sijui ako na pesa. Anaweza ajiri mtu akumfanyia hiyo kazi. Anaweza ajiri accountant akumfanyia hiyo kazi. Anaweza ajiri mtu anamregister hizo mavitu. Anaweza kumaanisha the moment uko na hiyo do, si lazima ukuwe umesoma. Wewe bora unajua cash flow yako inakuja na venye umeshai master venye inafaa kukuja.
Kuna kitu moja nitakukumbusha kwa drop out.
Hizi
Hata kama una hiyo hesabu mingi, kuna hiyo hesabu kidogo yenye ulisoma ndo ukuje udondoke.
hiyo kidogo uko naye. You see watu wengi hata wamesoma shule na wanarun hizi mavitu zao.
Lakini sasa unajua ule
Mimi nitakuulizaje Red Pill? Swali moja tu, hata wewe mwanakwati. Era yako ya masomo, haukuwa na ma drop out?
kona
Ulikuwa nao?
Lakini walikuwa wanaona wo.
Sasa hiyo
Walikuwa wanaona wo, unaachia nani shule?
oh, na wazazi.
Unaachia nani shule?
Sawa. Sasa hiyo wako wapi? Kama hawakuona wao kama mamori wako wapi? Sasa hiyo wako wapi?
mimi mwenye najua hadi saa hii anaendesha duka.
Mimi wenye najua ndio mamekuwa bigi sana area ya kwangu. Na si ati ile kitu wamesomea. Unajua kuna passion, talent na kusomea kitu. Unaona? Lakini wao ndo wameshikilia ile industry. Na waliachia Raima, si tuking'ang'ana, mi hadi mi sikudanganyi, mi nimaichorea nikarudi. Hadi nimaioneshaje buda fanya aje. Rongai si Nairobi, Rongai ni Adapsi Town, Kajiado County. Nimaionesha buda ni aje, fanya aje, mimi tunishikie kondoo mbili ama mbuzi mbili ya kike na kiume. Akaniuliza sasa utafanyia nini? Kamuonesha hizi zikishakuwa kwa mingi hivi, si mimi nitasukuma hivi nianze mashughuli zangu one two, unaona? Juu ya nini? Mimi nishajikubali ile pande yenyewe.
But kitu moja pia Red Pill, kulingana na wewe unaicheki kama negative na ona positive way, lakini kitu moja lazima uangalie.
Haizagi.
Hiyo kitu ninasema ni negative, lazima uichukue ni kama risk. Bila risk hauwezi achieve kitu yote kwa hii dunia.
Huwezi achieve kitu yoyote kwa hiyo.
Lazima urisk. Lazima utoke hapa nje urisk. Bila risk man, hakuna. Unaweza kuwa umesoma na uko na pesa na umefungua biashara kubwa kama Nakumatt supermarket.
Lakini uko na uoga pia akili si.
Lakini hauna risk. Na hata kama una risk, laka yako labda inaweza anguka. Kama hiyo Manakumatt. So cheki zilianguka. Na sasa si establishment big.
Lakini point yangu ni si ati hata ati naiona ati negative ama kitu tu nasema ni masomo ni muhimu pia at some point itakusaidia as long as uko na kwanza, unaona hiyo combination upate.
Mi wacha nikwambiaje. Mimi nakusupport hapa. Masomo ni muhimu. Juu ya nini? Hapa hivi mahali tuko ndugu yangu. Mimi na kizungu yangu hiyo yenye najua, hiyo yenye nilikuwa nafanyaga natolewa suruali napigwa.
Unajua nafaa ukumbuke sahii, by the way, sahii dunia ina change. Mali sahii tunaelekea ni mali itakuwa ni kila kitu itakuwa yani already tushafika hapo. Sahii vitu mingi ni digital. Si ka kitambo, unaona? Na mali tunaenda na hizi mastori za AI nini, mabiashara zita evolve.
Bro yangu,
Vitu zinaenda zikievolve.
biashara unajua inategemea in which place you are in. Biashara ya ukiwa urban area inaenda na hiyo msimu vile kunaenda, lakini huyu boys ako interior, ndo kijana afikie hapo asemeaje, nitafungua hii na hii na hii na hii ya nini. Huyu kijana amekaa kaangaliaje hii area ya kwetu, hiyo ndio nipate kinyozi, napiga kilomita kadhaa, ndo tuende tukasia gionga tupike sembe, tunakanyaga
Ndio nakwambia, I think sisi makosa yetu yenye nafanya sisi tukue maduanzi, tukue controlled na system ni 844. 844 ilikuwa inatufunza pita mtihani pata certificate, pita mtihani pata certificate, ajiriwa, ajiriwa, pata bibi, kufa.
pata certificate, ajiriwa, pata sijui jenga, sijui kumanina bongo bullshit.
Hiyo ndio 844. I think hawa watu wa CBC saizi wako more open minded. So wewe usilimit akili yako hii 844 na mtu wa CBC.
Ndio hiyo.
8 minus 4 minus 4 is equals to
Zero.
hiyo kitu tulisoma.
Sasa unajua, mi hata si ati na defend hiyo system ama nini. Mi nasema tu unaona kwa hiyo akili ya biashara yenye ako nayo, akiongeza masomo kidogo.
Aka hujadefend umebonga.
Unajua ule ukiangalia kile kijana anakaa kuwa na miaka ngapi? Amefikisha
Kaje ako hapo 12 hapo.
maybe 12, si ndio? So kumaanisha hata hii primary hajasoma.
Lakini
Unaona hata primary hajasoma.
unajua bro yangu, kuna unaona wewe mwenye umesoma na mwenye ameblessiwa na akili ya biashara, najua in real sense and in reality talks, najua nyi watu wawili hamwezi onana kibizi.
Chenye naona na wewe unaona, mnaona tofauti.
Huyu yake ni blessing.
Mimi sijakata, mimi hata siko huko. Mimi kipointi yangu ni mbona mnaniataka?
Uko wapi? Hatujakuwa tunabonga,
Tuko
Eh. So wacha ni
tunaelimisha aje mwenye kona mjunia pale, labda amemproposia kitu kaa ile, unaona yani
hiyo ni kitu fiti, hiyo ni kitu fiti na mimi na support. Point, wacha ni make point yangu iko clear ndo muelewe vizuri.
clear kwa mafans pale.
Eh.
Pia si tutaielewa, at least we take it
Unaona huyu kijana clearly kabisa kabisa kuna akili ya biashara. Of which hiyo ni kitu important sana kwa hii life.
ila
Lazima ujue kusurvive kwa streets.
tu
Unaona hiyo miaka yenye ako nayo kidogo. As much as ako na hiyo akili ya biashara na apige biz yake, aongeze masomo kidogo.
Oche kama mimi in form of education, che mimi ninge prefer na mimi semanga ninge prefer ni nipelekwe wapi? NYS. Unajua kwa nini? Mtu alienda NYS na mtu ameenda kampo. Mtu wa NYS ako na skill nyingine kwa mkono yake yenye mtu wa kampo hana. Mtu wa NYS ako na hands on skill, kama ni electrician, kama ni plumber, kama ni yani mtu wa NYS mwenye ni electrician anabembeleza engineer kidogo. Yule jamaa ako na skill zake fulani zenye mtu wa engineering utafanya miaka 4, lakini jamaa atafunzwa tu for a very short time, atafunzwa the basic nani on point. So mi kwa education kwangu, venye nilipitia education, I would have preferred NYS, lakini saizi venye CBC imebadilishwa, wacha tuone penye itatupeleka.
Huyu kijana akiwa na basic, sisemi ati sasa aende asome ma social studies na ma science.
Tunaenga mtu anasema
Unaona ile hata ile hesabu tu kidogo, ile kidogo tu unaona.
tunaelewa, tunaelewa, tunaelewa.
Ajue itamsaidia kwa biashara, kwa hiyo akili yake ya biashara itamsaidia. Hiyo ndio point yangu.
hebu acha niulize swali washikadau. Unajua nacheki, unajua sasa wanasemanga ukiwa na swali, ukiwa kitu kinakusumbua akili, uende ukauliza wale wasio wenye wamepitia ama wale wasio wako na experience hizi mavitu. Unaweza pata labda mtu ni mzae lakini hana experience hizi mavitu kama watu wengine. So lazima uulize wale wenye wanatumianga hizo ma skills zao daily. Sasa naulize swali kwa hizi mavitu kama relationship hivi kwanza. Ukikuwa na mdenge, umekaa na mdenge, nini nakushowingi at what point unajua ni aje? Unajua kwa nini nauliza? Juu nawajuanga, wewe najuanga unakuanga Mr. Lover Boy. Wewe hata sisi karibu kuambia unataka kwenda kupiga simu, wewe naye unajua ni aje? Wewe tunaweza kuja kuambia ni aje, tunataka kutoka kwenda shughuli, unasema ah, ngoja ngoja kwanza nipigie mama hapa hivi kidogo nimalize. So ndio maana wauliza. In the long run unaweza kujua nini signs gani zinakushow walai hapo uko peke yako, hapa uko na una mtu, yani uko solo, yani uko solo, yani hata unajua mnapelekana, yani hata mnyinyi mnaona tu ah, nini hizo ma signs gani zinaonyeshanga vitu kama hivi?
Nijibu kwanza.
Toka yako ikiwa mbele tunaenda nayo.
Si utaona tu na mimi kitu nasemanga. Usiangalie, usisikize sana kenye mdema anakwambia. Angalia actions zake. Actions zitakwambia. Wewe utaona vile ana behave. Mimi niko sure maboys, as long as umefika miaka tuseme hata 14 ama 16 tuseme. Kijana mwenye amefikisha miaka 16 niko sure ni boy mwenye ameanza kudate. Amekuwa na mdem mmoja wawili, unaona? Umedate ule dem mwenye anakupenda na umedate ule dem mwenye akudai, labda anakutumia tu ama pia kuna juu hivyo for whatever reason. Ushaona vile hao mademu wawili wanakutreat.
So ndo nauliza hizi ma actions ni gani hizi?
So ukiona kama ni kwa saa hii ukimpigia tenje maybe ashiki, ama mara mingi ukimwambia maybe mko na plans ana cancel last minute, ama mnasumbuana sana, vitu kaa hizo utajua tu hapa hakuna suluhu. Unaona?
So hata mimi nikiwa kwa relationship, unajua mimi nimeshakuwa na mabeshte kwa relationship. Na hao pia wamepiga rekodi. Mtu ameshakuwa, mimi nimeshakuwa mabeshte kwa relationship ilikuwa 2 weeks. Sijui kama hii. So kumaanisha kwa hii 2 weeks huyu mzee ni kama alikuwa ashasomezwa vitu. Juu mimi personally mimi nakuanga aje ile energy mimi naonanga hivi. Mimi situmiangi vitu mingi. Mimi saizi miaka yenye nimefika si ya kujisumbua akili. Communication, tunasikizana tukani, tunasikizana tukianza communicate. Ukijisiwa hata kubonga pia niambie.
Sasa nikuulize aje? Ulikuwa ukiuliza swali. Ngoja hata jibu yangu.
Oh, wewe hata hujajibu, unajua. Hebu tupatie, unaangalianga nini?
Yeah, unaona kuambia aje? Mali tu ulikuwa umeingia huko umeenda ambayo ulikuwa umeingia vizuri. Kitu ya kwanza kwa relationship, communication skills. Inakuwaga, unaona communication kwa relationship inakuwaga the most important. The moment imeanza kushuka, bro yangu,
Jua kuna mtu amechukua nafasi yako.
kuna mtu anakureplace dogo ya dogo.
Unagongewa.
Hai.
Zemo inakuwaga real. Unaona communication kianzana na wewe nilikuwa hata nikiamuka mtu wangu rada tukikaakaa nini, yaani hadi niko na kopi ya masaa yako vile una run nini, lakini imefika to a point that niko busy sijui bro yangu, communication inakuwaga kila kitu kwa relationship.
Mbona lose interest na wewe? Ndio maana mimi nasema hiyo energy kama unipatie ile energy, kama unipatie ile energy mimi nakupatia.
Communication, and the moment communication is dead, the relationship is dead.
Lakini kuna siku zenye mtu anaamkaga tu usikii kuongea.
Lakini inauaga mtu mingi sana.
Akwambie, anakwambia ni aje leo na feel nikaa niko down, wacha tu nikae na me time. Lakini atakuwa na me time kila siku.
Of course utaichukulia vizuri.
Ah, mimi naweza chukulia vizuri.
Siku unajua umeniambia hivyo leo, kesho umenipatie the same same reason ama reason tofauti na ina bind na hiyo.
Una understand? So wiki moja unataka me time.
Mtu anaweza taka time yake hata mwezi mzima, hata mwaka.
So mimi nilikuwa nikigaa tu standby.
God kwa
Unajua, acha nikwambie, kenye mimi najua. Kama mnadaiana hata si lazima muongee sana.
Ndio maana mimi nimesema akiniambia ndio kwambia hiyo energy.
Kuna ile energy tu.
Mi dema akiniambia ni aje leo na feel sitaki kuongea. Leo na feel tu niko down, mood zangu ziko chini. Na unamuuliza naweza kusaidia ku raise mood zako hapo? Akatae. Sawa.
hapo ndo communication, ndo maana the word communication feels is
Is key.
Communication is key.
the key in a relationship.
Ni key. Lakini si kila kitu.
Kila kitu.
Communication si kila kitu. Kuna watu
Ndugu yangu, kwani kuna mengi yenye
Mwenye tuambie bana.
hapana, ni juu.
Amesema sio, hebu tuambie ingine basi.
Ah, wewe. Mimi si victim, lakini nasema tu.
Ah, sasa wewe ni victim.
ona
Vile mnaiweka ni kama sikia.
zi hatujaiweka.
Wewe ndio umesema ati communication si kila kitu.
Unajua, acheni niwaambie. Unaona mnaweza kuwa mnadaiana lakini si lazima muongee kila siku.
Ah, utaniua.
Mnaweza kata. Walai, we wacheni niwaulize.
Hatusemi kuhusu kudaiana, tunasema huyu ni mtu mko naye.
Unajua aje?
Acheni niwaulize
Mtu mwenye uko
Ulisikiza hiyo
swali.
naye.
swali vizuri
Sijasema mwenye
Nilisikia hiyo swali.
au kuisikia poa juu unasema
unadaiana na yeye.
Nimeisikia.
story ya kudaiana? Hakuna mahali amesema kudaiana hapo, ushapita, ni mtu na
Sasa tuongee kuhusu mnadaiana, sisi tuko tumeshapita hiyo talking stage. Sisi tuko ndani.
Sijaka basi acha niite design nyingine ndo muelewe.
mtu wake.
Kama mna date, ndio? Si lazima ati mko mnaongea kila siku.
Hiyo hatujakataa.
In fact, mi naona hata kwanza hiyo hata mtaboekeana.
Hakuna mtu yoyote amekataa hiyo, hakuna mtu yoyote amekataa hiyo.
Unajua ni aje, ndio nakwambia ile energy nakupatia unipatie. Umesema tusikuwe tuongea kila siku. Lakini ile siku yenye nataka kuongea na wewe, hata kama ni tuseme after 2 days nataka kuongea na wewe. Hiyo ni ma long distance relationship. Hata kama hizi za karibu kama hapa Gulf, Unajua si kila siku utapatana na mtu wako.
Na si kila siku mtabonga bado.
But sasa wewe unasahau energy haiwezi kuwa same. Kuna siku watu wanaamkaga, unajua wewe vile ulikuwa, wewe si wewe mwenye ulikuwa jana.
Energy lazima ikuwe same.
Umechange.
Lakini ule dem akiniongelesha, energy yangu inarudi pale.
Acha nikwambiaje, unajua energy yako iwezi kuwa same kwako wewe mwenyewe kwa vitu zenye unafanyaga daily, lakini kwa mtu mwenye mko hivi, bro yangu, energy inafaaga kuwa iko penyewe.
Lakini kama wanakuchangamusha,
The moment imeanza kushuka, kuna mwenye na replace hiyo energy, kuna mahali inaenda.
kuna mtu anagongewa mahali.
But hiyo ni mimi naona hiyo ni wrong approach. Sababu wewe umesema kwanza, umesema mtu anakuchangamsha.
Si ndio anakuchangamsha, ndo mtu wako.
Sasa unaona sasa wewe
Wewe uchangamshage mtu wako?
sasa hivi hivyo. Mimi kitu nasema ni
Nimeuliza swali mimi ya kusema unasema hivyo. Uchangamshage mtu wako?
point yangu ni uki like usiiweke ikae ni kama ati sasa ati energy isipokuwa same, sasa ati kuna something wrong.
Iko. Tuseme
Watu wako kila siku utaamka vi different.
The moment tu kama uangalie energy, uangalie communication, milayas ni mila.
milani milani. Tuseme kwa mfano, acha tuseme kwa mfano tu. Tuseme kwa mfano. Wewe demu wako ako hapa hivi Gulf, si ndio? Ama ako hapa tapa Qatar. Ndio mnasema mpatanangi kinaye kila siku. Bude wako ako hapa Qatar. Afili kuongea na wewe. Lakini asubuhi amuke, juu hutaki kumsumbua juu maybe baada ya amedoze, umtumie voice note. Alafu hii voice note yako upate kesho asubuhi, hauja reply hata na text.
Irudishwe kesho jioni, usiku.
Hiyo sasa
Hiyo ndo nasema sasa, hiyo ndo energy.
Hiyo ndo tunaongelelea.
ni kupuliza kijiji.
Hiyo sasa kupuliza, hiyo ndo tunasema. Jua wewe sasa najua kuna msee mwingine mahali.
Hiyo ndo tunaongelelea. Kuna mwingine ako na pambo ndugu yangu, unafanya
Lakini wewe the moment umeona hutaki kumsumbua, mbona umtumie voice? Si wachane na yeye.
Si nakwambia sasa unajaribu mara ya kwanza.
si umejaribu ya kwanza, umeona vile
Unajaribu mara
Hapana.
kunaenda.
alafu ukishajaribu ya kwanza
Kwani utajuaje kama hujajaribu juu unasema hapana?
Sasa si wewe mwenyewe already hautaki kumsumbua. Ushajua the moment ushasema sasa ndo nakwambia ukishajua hutaki kumsumbua, yani unaona ni kama unamsumbua ukimtext.
Utajuaje kama hujajaribu?
Unamtext kwa nini?
kufa mbali apotelee huko.
Lakini relationship
Relationship kuna zake ba.
Kuna best yangu maana ako kwa dilema. Alipatana na msupa manzi ameweza demo ako na shepu, mtoto paipai, vile Malcolm husema. Demo ameiva. Kuna kila kitu. Ako na figa, ni mrembo, ngozi nyororo,
Urulaini.
kuna haga. Lakini noma, demo anakojoa kwa kitanda. Sasa wewe ukijipata kwa hiyo situation utafanya namna gani?
Bro yangu.
Nimekubali mimi nakuanga kasoro zenye kasoro, lakini siwezi tafuta kasoro ingine.
Ai, si mtaanika mattress, kwani iko nini?
Hizo kila siku tutakuwa tunaandika mattress hatuna mtoto.
Sema utaa, acha kuweka tutaa, timutaa hapa.
So majirani kila siku wanaona unaanika mattress.
Hebu huku kwa hiyo kuanika mattress.
Mimi na
Ah, ni ajisemee, useme ati mtaanika mattress.
Na si kujisemea.
Sasa imagine hamna mtoto, lakini kila siku majirani wanacheki mattress natolewa nje.
Si unaweza nunua nini?
Hadi atashindwa kwani mtu wako ni goe.
Kwa hiyo mtu wako ni ghost. Hapo unajua sasa msichana anayanika innocently, msichana akianika wanasema wewe mzee ashakojoa.
Juu
Hapo wanajua ni mtu wa matei.
Na wajui unakojoa design gani? Unajua kuna kojoa kwa mwanaume mara mbili.
Bana, kuna kojoa kwa wanaume mara mbili.
Wajui ulikojoa design gani?
Hawajui kojoa design gani.
Sasa hiyo ni advantage.
Lakini
Hawajui.
Advantage gani?
alafu wacheki wewe mtoto ni hurulaini, mtoto paipai, akitoa mattress nje, jirani anasema huyu hawezi kojoa.
Unajua mtu, unajua, acha nikwambiaje kwanza iko wewe
Huyu hawezi kojoa. Unacheki ule kemoda. Ule kemoda ametoka hapa hivi ule.
bro wangu, unajua kwanza mkojo wa mtu mzima na mtu ni tofauti.
Ile ni konki.
Kwanza uko ni mtu wa madhianga.
Sasa wewe unaweza fanya aje ungejipata kwa hiyo situation?
Ah, la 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 la. Nani mimi?
Ndio, of course ukidate huyo mdemu, mkipatana mara kwanza hawezi kwambia na huwezi jua. Sasa ile mshaanza kuishi pamoja, ndio unagutuka, unaweza fanya aje?
Ah, tutaanza kuishi pamoja. Si nitajua kwenye hii dating na talking stage. Hii ya kutekana kuja nigonge, si hapo ndo nitajulia. Hapo kwa kuishi pamoja.
Si anakuja unagonga, anarudi kwake ama kwao.
Hapana, si amedozi.
Lazima alale kwetu siku mbili, kwangu siku mbili.
Yes, amedozi siku mbili tatu.
Tatu, nne.
Si tuko kwa hii. Hapo kwa kuja kuishi hapo. Hapo ndo kwa ushajiingiza.
Sasa amekuja hizo siku mbili tatu.
Enyewe hata kama imenibamba maumbile nini nini vile
Siku ya kwanza maybe amehata.
Siku ya kwanza ameata.
umesema.
Siku ya pili anjos.
Wasema siku ya tatu nakwalifika kama taranjos tena.
Siku ya tatu sana confirm kana anjos. Hapo unajua shida ni gani? Wao sasa watakuwekelea juu wanakwenda kwa stress kuja kwa ni mlevi.
Lakini ngori ni kitu moja hapa iko.
Eh.
Mkojo ya mlevi inakuwaga, yujulikana.
Sasa tunakwambia huyu dem hajakuwa hapo amesema kumbe huyu jamaa amekuwa akikojoa na anaifungia tu mattress kwa nyumba.
Kwani pia ni wakanyweti?
Hapana. Wewe majirani hujui wanasema. Juu kama mimi leo nimesikia kuna
Acha nikwambie aje. The moment nimekuja na wewe, sikojoagi nimetoa mattress. Watajuaje ni mimi tena? Stoagi, sijaitoa.
So ukificha.
Nimekaa nao miaka hata nikipita si ningeitoa basi ikiwa na magunyo.
inoma.
Ai, obviously nikiileta hata yeye mwenyewe atakubali niianike akiwa area, ataniambia je, baby nilikuwa naingia kazi asubuhi yo.
Alafu najua
Sasa wewe baki na mzigo za na mama mattress yako jua vile vile utafanyana, unaona?
unajua bana hiyo ni jengo.
Sasa ubeshte yangu avumilie ama atoke mdema.
Atoke mtrrr.
Ajitoe, atoe trrr, siaka ata ai.
Alafu afadhali ambiwe kwa nama.
Lakini mdema ameiva, mdema ameiva.
Aenda kaivie huko kwani hakuna
Na ni mloyal.
Wewe utabaki naye.
mwingine, kwani enda ameiva peke yake?
Na ni mloyal.
Acha tuanze kwako tukikuja hivi.
Kwani enda ameiva peke yake?
Ah, ngoja. Acha tuanze kwako tukikuja hivi. Wewe utabaki naye. Wewe unaweza muadvise aje?
Eh, hata mimi siwezi baki. Hiyo itakuwa tricky kidogo.
Niko
Bana jo, lakini bro, unajua nini relationship mi bado leo hata nikijaribu kucheka kicheko ikuji vile inafaa.
wewe Hakuna shida, itakaa mtu, lakini wajua,
Sibambiki yani.
wacha nikwambie. Sasa cheki, wacha nikuulize swali fulani.
Najua ni kwa nini? Bambi hainibambi. Bro yangu. Unakala kama mimi kachimama kakako kala kama mimi. Kala ka empress kako kale.
Galde.
Kala ka jaga jaga anko kale.
Galde.
Kaita red bill mara red bill anko kale. Ndio, maana Dante. Ukimpeleka pale kidato ndugu yangu, unajua gaje?
Mimi najua pale ako safe juu wale wasio wamenitisha pesa ya tuition, wamenitisha pesa ya chakula, wamenitisha pesa ya medical emergency hivi ki sprain mguu hivi, anakandwa kandwa, akisikia kichwa inamuuma, wanamuitia naye na kuna security pia pale ananichungia mpikni, unacheki?
Ako si ndio? Na bado kuna security ameandikwa pa bana jo. Lakini sasa ndugu yangu, wewe umekaa tu hapo maerio piga piga shughuli zako hivyo mambo kwa 1 2 3 sawa. Labda ni kulima na kufanya nini pale hivyo kidogo piga tenje aje, unaoneshwaje kale kamjunia kako yeye usikie
Amebugda.
amebugda sawa.
Amebugda.
Amebugda. Umenzaki kidato hivi umejua mwili ndio, lakini umemedi hivi unategea ripoti kutoka kwa kidato, upate ripoti kusula zinalala, mwili bado uko moja sawa. Yaani tunajuaje kwa mtasizwa
Alafu kitu yenye nauma kwa hiyo riba yote ni huyu mokoro anaenda kuulizia hiyo swali, chui na mchuja yani.
bana je
Yaani
wanamchuja kaa wagido, yani hadi wanamrusha wale security wanambebania na wale wenye walikuwa wanajenga jenga sijui manini pale ndani ya chuo wanambebania bana, wamrusha hadi wapiga mkono wa mateke bana. Yani unajua kuna vitu vingine mimi nasemaga je, firebone firebone bro yangu, firebone ina watu fichi kudanganyi.
hiyo nayo ni fireball. Hiyo ni fireball. Hiyo nayo ni ujinga. Wacha nikwambie, wacheki kitu moja mimi. Kuna kitu moja, unajua kama number plate za shule zinakuanga color blue. Number plate za shule kumaanisha ni gava. Na gava iko na responsibility. Na kuna word fulani inatumika kwa business inaitangwa corporate social responsibility, CSR. Hiyo ni ile obligation yenye kampuni ama corporate yoyote. Number plate ya blue ni corporate, so kumaanisha shule ni corporate. Corporate yoyote iko na obligation to the society, iko na something lazima ipatie society, hata kama ni kwa tuseme kwa hata in a layman's language, tuseme kama ni kupanda mti, kama ni kufanya nini.
Kweli.
Na kitambo tulikuwa tunajua watoto ni wa community, watoto ni wa society.
No society, no community, ni wetu, si wangu.
So kumaanisha hii corporate social responsibility iko na obligated, lazima ichunge hao watoto, whether ni wa shule ama ni wa nje ya shule, unacheki?
Despite the matter.
Despite anything yenye na happen. Ndio maana wachiki saa ingine watoto wengine wanaenda shule wanasomeshwa bure nini nini, ndio inaitwa BOG sijui PTA, lakini yote iko hapo ndani ya corporate social responsibility. Mimi nikiwaletea mtoto wangu munisomeshe, alafu muniletee maiti,
So painful, so painful.
inaonyesha vitu mingi sana kuhusu hiyo shule, na yote na trickle down kwa nini tena kwa gava. Juu gava inafaa isaidie hapa hivi, ujue nini ni mada huyu mtoto.
30 days. Gatamaiyo Boys.
High School. Fire born on yourself.
Huyo kijana anaitwa nani? Anaitwa Jimmy.
Bombo clat. Jimmy, 30 days, bro.
But I think maybe anaweza kuwa alidedi na accident. But vile kitu yenye iko hiyo shule, vile wamehandle hiyo situation, hawajaihandle vile.
Wameenda vipua sana.
Hiyo kwanza kufukuza mokoro, hiyo kwanza ni utiaji mbaya.
Very poor. Very poor.
But anaweza kuwa maybe alidedi na accident ama maybe alikuwa na condition ya health, unajua huwezi jua.
No problem. But if ilikuwa hivyo, express it eh.
Express it to the mother.
Huyu mama anataka closure.
Tujue ni aje tutasaidianaje. Mtu huyo amededi juu hii shida ya kimwili ya nini ya kiafya, si ndio? Sawa, unajuaje? Kuna wale wazazi wengine wenye wako kwa hiyo chuo, wamepeleka watoi wao hiyo chuo, Gatamaiyo Boys High School. Unajua ni aje? Wewe mtoi wako ako pale, umesikia kuna mwingine 30 days amegenya, mtoi mokoro wake amefukuzwa.
Hajapata answer.
Wewe utakuwa safe mtoi wako akiwa kwa ile shule? Utakuwa na ile amani yani kama mzazi, yani ule mtoi wako ako kwa ile shule.
Hawezi kuwa nayo. Fireborn Gatamaiyo, Gatamaiyo Fireborn.
Yani mokoro Gatamaiyo Boys High School, fire born on yourself bana. Juu
Hii kitu inakatisia inabo sana man. Inabo.
unajua ni aje? Wewe peleka mjini yako. Ako na maklasi. Ndio kuna ule kijana kwa pale kwa ile kidato anashindwaje. Kwa hivyo hata mimi kitumbaini hapa mokoro wangu atatreatiwa hivi. Najua hawajui nini wana create kwa mind ya hao watu hii bana.
Ni kama hizi makampuni zetu za hapa Gulf tu ziko tu same same na hizo maujinga.
Na hizi mamalaya
Juu kitu ifanyika ifanyikiwe saa hizi. Walai watajaribu cover up, watajaribu cover up. Tuseme hata usibugde, hata usidedi, tuseme tu upate tu kia accident kingine kia ujinga.
wanafunika, watafunika.
Watafunika alafu wang'ang'ane wakupeleke hosi wasafishe rada, alafu the moment utaanza kutembea tu hivi tiko one way wanakusindikisha mtaani, hawakujali, hawajali bado pia.
Ukisha recover nga kakofie mbele. Hii ndio kitu wenye huyu mtu huyu amepitia. Hii mokoro yani, mokoro ameenda kuseek justice. Sijakataa mtu wangu kwa mchana. Siku 30 days. Sawa. Ameenda kuseek ile justice. Basi niambieni mtoi wangu aligenya juu ya mtoi wangu alifanya, mi sidai mambo mingi, yani mtoi wangu lakini hii kumchuja, you are pleading guilty of something.
Niambieni tu point blank tu. Yeah. Kuna kitu anajaribu kuficha.
You are pleading guilty of something.
Yama.
Kuna kitu yenye mnaficha hiyo shule Gatamaiyo, kuna kitu yenye mnaficha,
Leo mama whips ni kwenyu Gatamaiyo leo na hatumwachei.
na lazima ule mokoro apate justice. Watu wache kuangalia Sifuna hizi mambo ya siasa. Siasa itakam, tusisahau vitu zenye injustice zenye zinafanyika hapo hivyo.
Jimmy lazima akumbukwe.
Jimmy bana, justice for Jimmy. Jimmy justice kwake bana jo.
Wewe unasema aje Breji hapo?
Bana, ni unfortunate manzi, rest in peace. Na huo mkoro wake man.
Again justice ya mtu wake.
Apate justice. Vile wamemtreat si fiti man. Hakuna mzazi mwenye anaweza enjoy akipitia kitu kenye huyu mother amepitia, unajua.
Wagwan, wagwan, wagwan. Wagwan machaji wetu na masisters. Tunashukuru bana kwa kuwa na sisi hapa hivi man. Na support yenu tunataka, lakini pia mkienda pale comment section mkipatana na hiyo story ya Jimmy huyo Gatamaiyo hiyo sio boys school man, jaribuni tu kupress bana, vile mnaweza press bana, itakuwa best, itakuwa best man. Parting shot break.
Unajua mimi nasema aje? We fireball, we educate, we discipline, sawa, we entertain, sawa.
Jamaa.
Podcast kuliko zile zingine. We don't flow on fame, we flow on liberty.
Breaking, si ojo siku hizi kama hujui kizungu huna form. Si tumalizie hii set na kizungu.
Ra!
Bana, tukimalizia bana, Gumzo Uarabuni, mu subscribe, mshare kila mahali.
Abu sema la kila
YouTube, muingie YouTube mcheki video yetu.
Tuna enter YouTube.
Si mmesema sijasoma. Si mmesema masomo si
Wagwan.
bana.
muhimu.
Podcast ni gani?
Gumzo Uarabuni.
Gumzo Uarabuni.